Yehova wastahili, kama ambavyo tunavyoimba na kukiri asubuhi hii ya leo. Kweli ndivyo ilivyo. Wewe ni Yehova, wewe ni Mungu unayejitegemea, hutegemei mwanadamu wala hutegemei nguvu yoyote. Ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka. Tunafahamu hivyo, tunaheshimu hivyo, tunaamini hivyo na tunaabudu hivyo Bwana. Na sasa tunakushukuru kwamba uko nasi asubuhi yote ya leo, toka tumeanza Mfalme hata muda huu tumekuwa tumesifu, tumekuabudu Bwana, tumejisikia vizuri, tumeona uwepo wako na nguvu zako Bwana zikigusa na kutembelea, kuwatumia watumishi wako kwa kusifu na kuabudu. Tunasema asante. Saa hii sasa Bwana, ni saa ya neno lako, tunakwenda kusikiliza maneno yako ya uzima. Tunajiachilia kwako Bwana, kualika Roho Mtakatifu fungue masikio yetu ya ndani na uelewa na ufahamu. Tusaidie Bwana kuona, tusaidie Bwana kusikia, tusaidie kuelewa, tusaidie kubadilika. Tunajiachilia kwako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba tukiamini na kushukuru, wote tukishangilie Bwana. Amen. Amina. Mungu awabariki. Naomba tuketi, barikiwe watu wa sifa. Naomba tuchukue nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Naamini hata mkiwa mbalimbali, kila mtu na simu yake, bado tutakuwa changamfu na tutakuwa live. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu, mimi ni mzima na naamini na wewe ni mzima, na kama huko mzima sema tu mimi ni mzima, yaani kiri uzima. Amen. Amen. Asubuhi ya leo shirikiane somo lenye kichwa kinachosema Mungu kwetu ni kimbilio. Amen. Mungu kwetu ni kimbilio. Zaburi ya 46 inasema, kuanzia mstari wa kwanza, Zaburi ya 46 mstari wa kwanza mpaka wa tatu inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopesuka milima kwa kiburi chake, sisi hatutaogopa, kwa kuwa Mungu kwetu ni kimbilio. Amen. Amen. Tamani tuwe kama vile labda tunazungumza kama familia, labda tumekaa hivi Biblia duara, na mimi ningekuwa nimekaa tunazungumza, labda niseme kama mahubiri, tunazungumza talk of the season, sehemu ya msimu. Nani asiyezungumza aweza kuhisi kwa nini nakuja na kichwa hiki cha habari? Naona nimechukua dakika kadhaa hapa kuanza kuhubiri, hakuona kuona nalitoa mic. Haleluya! Kwa nini useme Mungu ni kimbilio? Dunia imepigwa. Amen. Dunia imepigwa, dunia imetikiswa, imetaharuki, kuanzia Asia, Amerika, Ulaya mpaka Afrika.
Wanaongea lugha moja sasa hivi. Watu wa kawaida wametaharuki, wakubwa wametaharuki, watu mashuhuri na wasio mashuhuri wako kwenye boti moja sasa, wote wametikiswa. Wanasayansi wanahangaika, wafalme wakuu wametikiswa, kazi zimesimama. Ndio walikuwa wanasema sijui milioni ngapi tayari toka imeanza corona, watu wana kazi. Marekani kwa mamilioni tayari, hiki kipindi tu data takwimu zipo. Viwanda vimesimama, viwanda vimebadilisha matumizi yake ya asili, badala ya kutengeneza vitu vilivyokusudiwa, wanajaribu kuelekeza kutengeneza vitu vya kunusuru maisha bila kuamriwa na mtu yoyote. Biashara zimesimama, vyuo vimefungwa, shule zimefungwa, shamra shamra zimesimama, UEFA haipo, kama karibia finance, Premier League hakuna, Bundesliga hakuna, Vodacom hakuna, Muungano hakukutani. Mei Mosi hiyo ni ya kidunia, hakuna Mei Mosi, sio Tanzania, dunia hakuna Mei Mosi. Baa zimefungwa, vilabu vimefungwa. Ungetumia nguvu nyingi sana kufunga vilabu vya pombe, nani akuelewe? Nani akuelewe? Wewe ungefunga nani? Ufunge baa ukianzia wapi? Watu hawali sahani moja tena. Poleni wanandoa hivi karibuni. Dr. Ntia, pole pole kijana, tena mkeo ni daktari, nadhani atakuwa anakuongoza ipasavyo. Watu hawatembei pamoja. Na nimesema kama vile tunazungumza, kila mmoja peke yake peke yake. Kwenye gari hatugeukiani sana na mchungaji, kila mtu kwa mbalimbali sasa hivi. Huku tukirudi nyumbani, watoto saizi hamna kutupokea tena, baba hakuna, mpaka uvue hizo nguo ulizokuwa umevaa tena, usizichanganye hata kama una nyingine chafu ndani, uziweke ukazifue. Viatu usivipitishe hapo sebuleni, vibebe viweke unapoviweka uviweke nje. Sio hadithi, maisha inayoishi sio sisi, dunia inayoishi sasa hivi. Siingie kanisani bila kunawa mkono, kisha nao upake na sanitizer. Sayansi bado haijaleta jibu. Teknolojia kama unasema iko faster 4G, bado haijaleta. Mwanadamu amekuwa mdogo hivi. Mfuga tembo, mfuga simba amekuwa kadogo hivi. Taana wanasema iko kama Piriton hivi. Mwanadamu amekuwa dhaifu, amegundua kumbe ni dhaifu, sio kwamba na nguvu kama alivyokuwa anadhani. Huo ni talk of the world, dunia. Fungua BBC, Al Jazeera, kokote, fungua website cha kwanza, utaona kama itunda fulani imedude hivi, coronavirus. Yaani ukifungua tu hivi mtandao cha kwanza unachokutana nacho coronavirus all over the world, Afrika Kusini mpaka Latin America. Wakuu wamepunguaza, hawajui wafanye nini, na watu ili ya kufa. Katika hali kama hizi Nadhani kama mwanadamu ufanye nini? Unafanya nini? Unafanya nini sasa? Sayansi inapokuambia bado sioni, wakuu wanaposema hatujui kazi itaresume lini, sio hapa Tanzania, wakuu wa dunia hatujui process ya uchumi itaanza lini. Maana yake nini? Mwanadamu ni kama amefika mwisho. Nazo jitihada zetu hizi tunafanya, tunawe tuvae barakoa, that's right. Kibinadamu tunajaribu kujitahidi, lakini kila mmoja anajua kunahitajika msaada wa ziada. Mwanadamu akifika stage hii, sio kwamba imeanza sasa, jibu huwa ni moja la uhakika: Muumba wa mbingu na nchi ndo wanasoma. Mwanadamu akifika mwisho, huna tumaini lolote, huwezi. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, kuomba na kunitafuta uso, kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni kuiponya. Kwa nini Mungu ndiye awe jibu sahihi katika hali kama hii? Kwa nini awe Mungu na sio kitu kingine? Sababu ya kwanza tumetoka kuimba, kwa sababu yeye ni Yehova. Amen. Kisema Yehova, tafsiri yake ni sovereign God. Mzee mkubwa utakuwa ni sana sovereign. Russia ilikuwa inaita sovereign state, eh? Sovereign. Sovereign maana yake self dependent. Wewe unategemea ugali ili kuishi. Mungu hategemei mkate ili kuishi. Sovereign, self dependent. Yehova, Yahweh ndiye mwenye uweza, ndiye mwenye nguvu, ni muumba wa mbingu na ni muumba wa nchi, ni muumba wa wakuu ambao tungewaona na ni muumba wa wadogo, ndiye muumba wa matajiri na maskini, ndiye muumbaji wa hao. Niulize swali, bila wanasayansi kuna sayansi? Inatangulia nini kwanza? Inatangulia nini? Anatangulia mwanasayansi, ndio inakuja sayansi. Sasa Mungu ndiye muumbaji wa huyo mwanasayansi. Kwa hiyo kama unasubiri sayansi, bado iko subject to God. Ndiye muumba wa hao wana teknolojia. Kwa hiyo teknolojia iko chini ya mamlaka yake. Kwa hiyo jibu anabaki kuwa Mungu, kwa sababu ndiye sasa ana prove in fact kwamba ana mamlaka yote. Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Kwa nini Mungu? Tunaposema ni kimbilio, unafahamu kimbilio? Kimbilio, kimbilio maana yake ni refuge. The Lord is our refuge. Refuge au kimbilio ni mahala pa salama wakati wa shida, mahala unapokimbia kwa ajili ya kupata usalama na hifadhi wakati wa vita, wakati wa vurugu, pamechafuka pote, huna pa kushika, sehemu unayoweza kwenda ukawa salama, hiyo inaitwa ni refuge. Kwa ni kimbilio. Sasa refuge ya kweli, kimbilio la kweli, mara unapofika mwisho inabaki kuwa Mungu mwenyewe. Mungu kwetu sisi ni kimbilio. The Lord is our refuge, sehemu tunaweza kukimbia tukawa salama. Soma kitabu cha Hesabu sura ya 35 mstari wa 6 mpaka 34, utakuta Biblia inasema kuna miji ilikuwa inaitwa miji ya makimbilio. Mungu anawaambia tenga miji ya makimbilio, Ilikuwa ikitokea mtu kamuua mtu kwa bahati mbaya na mnataka kumuua, akachanja mbuga mkafukuzana, kama ikitokea ni rangi tatu ndio mji wa makimbilio, akishadumbukia tu rangi tatu huruhusiwi kumuua tena. Hiyo ni amri alipewa, ni mji wa makimbilio, yuko salama. Mungu kwetu ni kimbilio. Kama mathalani vitu vyote vimegoma, sayansi imegoma, dawa zimegoma, kila uchumi umegoma, Lord is our refuge. Ndio maana tupo kanisani na ndio maana mtegemea Mungu. Sasa hivi pelekeni habari ya matumaini. Kimbilio na nguvu. Kimbilio, nguvu. Nguvu. Nguvu ni nini? Nguvu ni uweza wa kufanya au kutenda jambo. Hiyo ndio inaitwa nguvu. Unaweza kunyanyua ndoo ya maji, nguvu nayo. Kama huna nguvu, uwezo wa kufanya hivyo, hiyo nguvu huna. Una uwezo wa kupigana, una nguvu. Una uwezo wa kumshinda shetani, una nguvu. Uwezo wa kufanya, nasema Mungu kwetu sio na nguvu. Mwanadamu anapofikia mwisho ya nguvu zake zote, nguvu inayobaki ni Mungu, ndio inaweza kuwa nguvu yake tu. Huna cha kufanya zaidi ya. Mtunga Zaburi akasema Mungu kwetu ni nguvu, nguvu ya kuchunguza, nguvu ya kufanya utafiti, nguvu ya kugundua. Kama wanasayansi wamefikia mwisho, wanamhitaji Mungu aingilie kati, wapate nguvu, wapate maarifa, wapate kufanya moja, mbili, tatu. Haleluya, haleluya. Dunia sasa hivi ilipofika inahitaji Mungu, inahitaji nguvu ya Mungu. Inawezekana mwamini haya mambo yapo, kasome Danieli sura ya kwanza. Mfalme anataka watu wa kumtumikia, sema nichagulie na vijana wa kutoka huko Uyahudi wenye haiba hiyo, wapewe mafunzo miaka 3, alafu waje wasimame mbele ya mfalme. Naifahamu, nasoma Bongo. Miongoni mwao alikuwemo Danieli, Meshaki na Abednego, wakaitwa. Mfalme akatoa oda, hawa wasiwe na shea nyingine, mnachokula ninyi ndio wale wao, mnachokunywa ninyi wanakula wao. The banquet. Biblia inasema Danieli aliposikia hiyo habari akaazimia moyoni, akasema hivi, hatojitia unajisi. Akaomba ruhusa kwa towashi kwamba nakuomba sisi tusile hiki chakula, ni kinyume na imani yetu. Wewe tupe mtama na maji. Akamwambia, mbona unitakii mema? Maana mkisinyaa afya zenu zikadhoofu, mfalme akijua mimi sina kichwa. Akamwambia, usiwe na taabu, najitolea. Tujaribu kwa siku 10 za kwanza, fanya pilot study. Asubuhi mtama, mchana mtama, jioni mtama na maji. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Tuambizane na ukweli. Bwana asifiwe sana. Hivi wewe hapa mtama leo siku ya kwanza, mtama siku ya pili, mtama siku ya nne. Hapa kuna chipsi, kuna biriani, kuna ndizi, kuna mtori, kuna mayai, kuna sambusa, kuna la kuku choma. Ni ya mfalme. Leo unajua wengi mnaweza, kesho unaweza, hamli peke yenu, harufu ile na wiki unaweza wewe. Leo, kesho, kesho kutwa. Juice ya watermelon, tikiti.
Ya matango, ya parachichi, alafu tropical. Wanaulizwa, anasema nipe tropical parachichi, maji. Wote. Vitu vingine soma, leta ile picha. Huyu akasema sisi tuta hibernate 10 days. Haikuwa masiara. Sasa mimi najitolea. Biblia inasema alipowacheki siku ya 10, jamaa wamenawiri, wana afya kuliko jamaa wanapiga balanced diet. Mtama mnaujua kwanza nini? Watu mlikuwa hamlidona mpaka mmeambiwa kwamba watu wametazama mitandao, sembe nyeupe hamna kitu, kama ni makapi dona, unapokoboa ndio chakula kimeisha, kule dona mpate nguvu, ndio kaanza dona dona, kila kwenye megao hoteli dona, unaweza dona sembe dona dona sembe dona, siku hizi nini sembe haitoki nini dona dona tu ya mahindi. Mtama uliza yeye kula mtama, mtu gani anajua mtama? Unakula mtama nini? Wewe mtama unaujua nini? Kwanza mtama tumbo linakuwa gumu. Je, tusikie tu mtama. Ukienda uwani mtama. Mtama, waliokula mtama wanajua. Kwanza ni mweusi. Mtama. Daniel anasema tupe siku 10. Unajua mnafikiri siongee story, habari za kweli, ndio maisha yenyewe real. Wakaonekana wana afya kuliko. Kaja testi kwa mfalme, twende. Anasema siku ya mtihani. Anasema Nebukadreza alipokuwa akiuliza yale maswali kuhoji, Biblia inasema aligundua Meshaki, Shadrach na Abednego walikuwa bora kuliko wachawi, anasema mwenyewe, na wanajimu wote na nini na wote wote stiwa mara 10 zaidi, 10 times. Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada na nguvu, uwezo wa kufanya jambo, uwezo wa kufikia kitu, uwezo wa kuona. Walikuwa wanaona wanajibu maswali mpaka wanampitilizia mbele. Dunia, COVID-19, what do you do guys? What should I do? Mask vaeni, tunawe na nawa kila kitu, lakini mwelewe jibu lenyewe, hii kitu vyote itakavyokuwa itajikatia siku. Sio kwa maarifa tunaufahamu msaada utakaoonekana tena. Msaada. Msaada ni nini? Msaada ni kitu anachopewa mtu au jambo analofanyiwa mtu ili muwezeshe kufanya jambo lile ambalo yeye hawezi kulifanya. Huo ndio unaitwa msaada. Kitu unachopewa au jambo unalofanyiwa ili uweze kufanya jambo ambalo huwezi. The bank nikikwambia naomba unisaidie shilingi 2000, unaelewa maana yake? Mimi nimegota na nina gap ya 2000 na mimi sina. Kwa hiyo ukinipa unaniwezesha, ukinisaidia hiyo unaniwezesha niweze kufanya hilo jambo ambalo nisingelifanya bila hiyo 2000. Huo unaitwa msaada. Tunafika nyakati mwanadamu, pesa haijibu, silaha hazijibu, dawa hazijibu, sayansi haijibu, inahitajika Mungu ili atuvushe. Wakati wa mateso, msaada utakaoonekana tele sio wakati wa shamra shamra, wakati wa mateso. Mateso ni nini? Adha, shida, tabu, yani total discomfort, Hakuna aliye na furaha, hakuna aliye na raha, kila mtu anawayawaya. Kwa sasa dunia iko kwenye mateso yanaitwa COVID-19, corona. Hiyo haina mjadala, haihitaji kuuliza. Fungua BBC watakwambia, fungua TBC watakwambia, fungua ITV watakwambia, nenda miradi yao watakwambia, nenda blog, nenda popote dunia pote, asubuhi, mchana, jioni, wanaongea habari moja, corona. Shirika la Afya, takwimu za jana zinasema sasa visa vimeshafikia vilivyothibitika 2,164,111 kwa jana. Ni sawa? Katika hiyo Kenya, jirani zetu, wameshagonga 246 kwa jana. Tanzania 148. Vifo 146,198. Kenya vifo 15, takwimu za jana, sijui kwa sasa kama isha update. Tanzania sisi vifo ni vitano, hata 10 hajafika. Ndipo mtunga Zaburi anasema katika hali kama hii, msaada wangu utatoka wapi? Sisi tutakuwa sasa tunakimbilia labda Amerika au Ulaya, wao ndio wanalia kuliko sisi. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Siuache mguu wako usogezwe, sisinzie yeye akulindaye. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Mungu wa Yakobo yetu. Hizi nyakati huwa zinatokea. It is there, my brother. Ni kweli hata mimi katika umri wangu ndio mara ya kwanza kushuhudia dunia inatikiswa kwa level hii. Mimi sio mkubwa sana, lakini pia sio mdogo sana, lakini ndio mara ya kwanza. Vita ya pili ya dunia nimeisoma tu kwenye maandishi. Nani akiwepo vita ya pili? Hana, ndivyo nani? Mungu kwetu ni kimbilio, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani aliye juu. Avikomesha vita na hata mwisho wa dunia. Avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana asifiwe sana. Mtunzi wa Zaburi anasema ijapo pepesuka milima. Ndio unasoma unaweka na vituo. Mzee Mkubwa, Mzee Mzuma ndio watu wazima hapa. Mzee Mzuma, wewe katika kuishi kwako umewahi kusikia au kushuhudia mlima unapepesuka?
Yaani ukasikia mlima umepepesuka. Umewahi kuona? Nani amewahi kuona au kusoma maji kuumuka au kuvuma ya maji? Hiyo ipo. Kienda Kidatu pale, nani wewe benki, roho yanakuja hivi na maji uyasikia tu, panda chombo alafu siku bahari ichafuke, ndio utasikia habari yake. Hii boti tunaona kwenda hivi, yanapiga kule juu kwenye boti hivi, ishuka kwenye chombo, hata juisi huwezi kunywa, mbavu hoi, sababu unatapika mpaka chakula kinaisha, unatapika mpaka maji yanaisha, unatapika huwa inafanya hivi, naenda hivi, ikifanya hivi, inaposhuka hivi. Kwa hiyo kama ni masaa 6 ndio mwendo huo wa masaa 6. Mimi nakwenda kitu ambacho ni practical, sio kwa kusimuliwa. Matapishi unaonea kinyaa, bado una nguvu. Inafika mara wote umelala flat. Yaani umelalia kwenye shavu, jana mwagia hapa hapa na unamwaga chini. Kirudi ukifika nasema na kiburi chake. Usisikie bahari, chombo kinapigwa kinageuzwa hivi. Na yeye kwa nanga chombo bado kinageuka. Sasa anaweka lugha ya picha, ijapo tetemeka kwa kiburi chake. Luka anakuambia ni magumu na hujawahi kuona, mzee hajawahi kuona, sidhani labda Yesu kabla hajarudi, sidhani kama tutamsikia wapi. Lakini anakuambia hatutaogopa, kwa maana Mungu wa Yakobo yuko yetu. Sio mageni, ni Mungu yule yule. Biblia tunaisoma kama hadithi. Biblia inasema fika bahari ya Shamu, wakiwa na furaha wanavuka, kufika hivi bahari, kuangalia nyuma, hawakuamini walichokiona. Jeshi Misri, Farao kaamua kuwafuatia full majeshi na farasi. Njia rahisi ilikuwa na yeye kuongeza spidi. Unaongezaje hii hapa bahari? Kushoto milima, kulia milima, hawana kwa kwenda. Wanamwambia, tulikwambia tuache Misri, acha twende kuwatumikia, makaburi hayakuwepo huko. Hii ni nini? Kila mmoja aliona wanapofika na kuchinjwa. Biblia inasema hawana kwa kwenda, ni kifo. Niwaambie muktadha ndio huu huu, tunachotofautiana nini kilitokea, lakini scenario ilikuwa ni death. Sasa hivi ukiongea corona, siongea kifo, ongea roho ya mauti kwa lugha nyepesi. Akamlilia Mungu. Mungu akamwambia, kwa nini kunililia? Una nini mkononi? Na fimbo. Piga maji. Waambie hao wa Misri wanaoona nyuma yao hawatawaona. Kapiga maji, kupiga na yeye sio kwamba alikuwa na, akashangaa maji yanagawanyika. Kaanza wakaingia. Walipoingia wakasema tuwawahi, wakawawahi. Wanaingia kwenye maji wa Misri hawa na farasi. Biblia inasema kaweka malaika kati yao na wana wa Israeli. Yaani watu wako BOT wanakibeba hawafiki. Unaona maajabu, yaani unakimbiza mtu unajaribu kumshika hivi umshiki, ila huoni chochote. Wameingia wote wakaingia. Twendeni. Walipovuka wanavuka wanavuka wanakaribia kuishiriza, akaambiwa piga tena.
Apiga kitu kikajibu kuanzia nyuma inakuja mbele. Wanamalizia kuchomoka mle feri kupanda hivi, pata picha sio kwa patoni, yani kwa miguu sana. Wanamalizia kupanda na kutangulia hivi, mili ndio inatangulia, wanaona mili ya Misri inaelea na farasi. Kitu kilishuka hapo hapo, yani wimbo hakusema kwamba tuna nyimbo gani, yani hapo hapo vesi zilikuwa zinashuka, wanatunga Mungu Bwana wa majeshi, Mungu hivi, yani hapo hapo vesi zinashuka, vesi wewe ni Mungu, haijawahi kuonekana. Ameua farasi na upanda farasi. Musa anaandika, watu wanaimba, piga vyombo, wanapiga wanapiga wanapiga. Wanake msaada na nguvu yakaonekana tele wakati wa mateso. Kutoka 14 kaenda usome. Yehoshafati sema ametuchosha huyu, tuchosha Waisraeli. Amoni upo, nipo, Moabu mpo, mpo, watu wa Seiri mpo, twendeni tukafute hawa jamaa, teketeze wote. Wakajiunga jeshi kubwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwenda kuchinja chinja Israeli wote. Yehoshafati akaleta habari mfalme Moabu, Amoni, wana wa Seiri wengi kama mchanga wa bahari wanakuja. Nyakati wa Pili 20 mstari wa 6. Nyakati wa Pili 20 mstari wa 6. Yehoshafati akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Ee Mungu wetu, mstari wa 12, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Akahitaji msaada na akakiri hatuwezi. Unapoenda kusihi msaada kwa Bwana, sio kwa majaribisho. Sema kweli huwezi. Mungu hatuendi kwa kumjaribisha. Kama unaenda unahisi bado una uwezo, tabia yake wanakaa kimya mpaka ufikie ule uwezo wako wote. Kwa hiyo kwa kumjaribu unaweza kuchukua muda mrefu sana. Kama unaenda kumwambia Mungu, hakikisha unaenda unachomwambia ndio kweli. Unamwambia Mungu niongoze, sasa nahitaji mwenza wangu wa maisha, bado kabisa Bwana sioni. Lakini akiangalia, kumbe hapa unaye Jenifa tayari. Alafu unaenda unamwambia Mungu niongoze, Mungu anakuangalia. Unajua Mungu yani kama zamani, kama ni bwana jamaa hapa kutuenjoy, yani Mungu anatuangalia kwa yeye nyanya anabaki hivi. Anabaki hivi. Ndio nasema ni Mungu, kwa sababu kama mwanadamu kila siku watu wanadondoka, watu wengine walikuwa wanadondoka tu. Kwa sababu wengine hata hizi habari hivi nawasimulia habari za Danieli, wengine hata hawaamini tu. Hivi ndio niona haya ndio kusimulia. Ungekuwa umezaliwa kina Israeli, haya ungekuwa unayasoma kama historia za kina Kinjekitile hizi. Wao walikuwa nazo kama habari za kale za baba zao. Sasa mimi nikikusimulia hivi, yani wengine wanasema bahari kidogo. Yaani wamo na Mungu yumo anajua wamo kabisa. Lakini Mungu anasema anyway, labda mwakani tutaleta na semina. Hata hii COVID hamjaangalia vizuri, ina positive side. Mwanadamu shafika kwamba anajua mimi I can do anything, mimi naweza kufanya chochote vyovyote vile. Si mmesikia wengine wakasema oh, kwenye supu ya popo, oh, kwenye supu ya nyoka, oh, walishindwana kwa wanatengeneza sijui virusi vya kuwaondoa si watu gani, wao wameshindwana. Oh, Sasa vyovyote vile, kwenye supu ya koko, kwenye supu ya nyoka, walishindana. Kama walikuwa wanashindana, Biblia inasema hivi, mwovu hunaswa kwenye hila yake mwenyewe. Soma Biblia vizuri. Yaani mwovu anajitahidi kupiga ila Mungu ndiye anaruhusu. Unakwenda unatega mtego, mwisho wa siku mwanawane inakudaka wewe wewe wewe. Sasa vyovyote iwapo ukienda kwa Mungu uwe sincere kwamba Mungu, hapa tumeshindwa, tunaomba tusaidie. Tabia yake wanashuka. Yoshua tu hapa akamwambiaje? Haya, sio na wasiwasi, kesho shukeni bondeni kwetu, wafatieni kesho. Hivyo unavyoona wengi, msiogope. Walipofika pale neno la Bwana likabadilika. Sasa hamna haja ya mikuki wala mishale, takuza fountain of joy hapa. Filipo kashika maiki, kamaliza na kupokeza Isaya. Watu wakajaa Yehova, Yehova. Biblia inasema walipoanza kuimba, upande wa pili Moabu na Amon wakaanzana. Wewe unaniambiaje? Wewe unaniambiaje? Nini? Alipomchoma wa kwanza akampisha wa pili. Wewe unamchoma huyu. Wewe unatoka ikawa ta ta ta. Wakachomana, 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 wakachomana. Walipomalizana kabakia na Saidi. Wewe unatuangalia tu Saidi akamwambia Saidi, kwani mimi nafanya nini? Wewe nini unanitisha? Unanitisha, unanitisha. Wakachomana. Kasome, nimekwambia some Biblia nzuri sana, tamu sana. Mambo ya Nyakati 2:20. Wakamalizana wote. Ila inasema walipoanza kuimba, Mungu ana instructions. Sasa mnaweza kumwambia hivyo, unakula akisema kushoto, kwanza anakuangalia, akwambia kushoto unaenda kulia. Sasa kwa nini apoteze calories? Yaani anajua hutotii. Kwa hiyo anakufanya, anakuacha mpaka unafika engo. Yaani ile engo ile sasa, na Bwana nimenyoka umenyoka, ya zungumza. Ndio unaanza, ndio tabia ya Mungu. Ndio mchungaji. Ndio yaani Mungu ndio raha. Yaani Mungu anaga haraka. Wewe si mjani, anakuacha anakuzungumza, akirudi bado tu uko mle mle. Ukimwendea Mungu be sincere. Wanashuka hivi, walikuta zile nyara. Biblia inasema hivi, wakasonga siku ya kwanza hawakumaliza, wakasonga siku ya pili hawakumaliza, mpaka siku ya jamani, njoo twendeni, zile nyara mali nini. Walipomaliza na ile bonde, wakaliita bonde la baraka hata leo. Yaani ukawa mauaji ikabadilika ikawa bonde la nini? Lakini it was a matter of death. Walikuwa na face kifo. Sasa hii COVID hii imerudisha watu kumtaja Mungu. Ndio raha yake. Kwanzia huko wenyewe wale washaja kwa Mungu, watu wa maraho. Sasa hivi wote wanaanza kujua kuna Mungu. Ina positive ndani yake. Kwa unafikia hapa tutaishi milele. Mungu anaangalia ile mwisho. Sasa watu si bora hiyo. Sasa vyovyote vile, hiyo ilikuwa ni nini? Sema kwenye supu, kwenye maabara au ni mapigo? Sasa dawa ni moja, lazima tumgeukie huku. Tahadhari mkiendelea kukaa level 6 kama kawaida, wale wako usimame. Habari ya wakoma wanne si mnaijua? Mimi nakupa visa vya Biblia. Habari tunazungumza, una habari ya wakoma wanne unaijua? Wafalme wa Pili sura ya 7, si ndio? Walihusuriwa, si ndio? Ilihusuliwa na Washamu, vamia Yuda, watu wakavamiwa, hawawezi kutoka, walipi vita, pigwa, ikafika ikachanganya na njaa.
Watu wakuwa na vistoko vyao, mnaviambia wekeni stoko ndani, wekeni stoko, mnaweka, wekeni stoko. Mnaweza mkazipiga hadi ikawa peupe, hadi supermarket white, hadi kule mnapotoka Iringa hamna. Hebu niambie, unasikia vipi Mbeya kumekauka, Shinyanga kumekauka, Dar es Salaam itakuwa hivi. Biblia ikasema wakafika mahala wakaanza wanakula watoto, si ndio? Eh? Ehe. Leo tunakula wa kwangu, kesho tunakula wa kwako. Hivi watoto sio waliisha, wakaingia kwenye mavi ya njiwa. Hapo njiwa na kuku washakaisha, mbuzi washakaisha wote. Mavi ya njiwa pia inazungumza. Sasa kama mwambia, lakini huyo Elisha huyu katuletea tabu yote. Hii tabu yote nani atabisha huyu? Kaambia, wewe Bwana ndio atuletea tabu mtu wa Mungu. Kaambia mimi sawa. Kama Bwana aishivyo, kesho saa kama hii, sijui kwa saa 4 au kama sasa hivi, kipimo kimoja cha unga ule safi super, unga una aina itakuwa ni shekeli 1. Alafu shairi vipimo hivi shekeli 1. Watu wakabaki wamemwangalia. Unajua alimwambia yule akida yule kwa mfalme akamwambia hivi, yaani unajua hata kama Mungu amefungua madirisha ya mbinguni, yaani hicho kitu unajua nyinyi kwa sababu mnasoma kama historia hivi, nikasema hivi, kama Bwana aishivyo, kesho wote mtakuwa na voo, kuanzia leo kule mpaka kule, wote voo. Swali la kwanza, zikitokea wapi? Yaani swali la yaani zitashuka na meli gani? Au zimefungiwa mahali? Mtu anasema sasa kuanzia kesho dunia yote, kesho ni zero COVID, yaani hakuna COVID popote. Yaani unajua kuna watu watakaa hivi kwanza hawatalala, wanasubiria hiyo kesho kuja kuprove ambavyo inakuja kutokea, eti kesho kuanzia Tanzania mpaka Marekani hakuna COVID. Watu watakuwa tu hivi, sio kwamba wanaamini. I know the story. Akamwambia hivi, wewe kwa sababu hukuamini utaona ila hutokula. Anasema njia zake ziko juu mno. Wakoma wamekaa pale, njaa imekamata, wakasema sasa ni mawili, tukikaa huku tutakufa, tukienda mjini tutakufa. Cha kufanya twende zetu huko huko kwa Washami, wakituhurumia na ukoma wetu huu watatusamehe. Twende twende. Alafu usiku tukaamua kulianzisha usiku ili kuja kupambazuka wamefika kwenye kambi. Tunafahamu wakoma hivi. Biblia inasema hivi, walipokuwa wanakwenda hivi, unajua sakiti za Mungu ni za ajabu, hata 4G haifai. Yaani kule kwenye kambi wanasikia bonge ya jeshi na vifaru. Kumbe jamaa wakoma wale wanapo wakisikia hivi na nasa tumekwisha. Israeli wakatimua wanaingia kwenye mji wakakuta hamna mchani, wanakuta tu unga, shayiri, mbuzi, kondoo. Wakakusanya wakakusanya, sema lakini ukipambazuka mpaka sasa niambie itakuwa dhambi. Twende tukawaambie ndugu zetu. Wakarudi, njooni, nini? Nyara, kambi ya Washami. Kuingia hivi kuta unga, sukari, maharage, matembele, kila kitu.
Ikaweka amri sasa, wewe simamia hapa, wewe kwenye geti, maana itakuwa fujo, wapite mmoja mmoja mmoja, wale wanachukua wanatoka. Yule yule aliyemwambia hivi, hata Mungu amefanya. Sasa anaanza kupita, wakapita wa kwanza, wa pili, hivi wewe unatokea usiku wewe, wavunja kanya, anataka kuinuka jamani, wakakanyaga yule jamaa kama neno lilivyosema. Jamaa akitoka huko, bado wana habari kama mkafa anaunga. Najaribu kuzungumza nini? Mwanadamu kufika mahala akawekwa engo. Korona sio ya kwanza, soma Biblia, vipo visa Mungu alifanyika jibu. Ndio maana wanatunga Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Wote mnakumbuka ni wiki lini mchungaji ile aliposema tuombe wiki nzima TAG askofu mkuu, ile ilianza askofu mkuu ile kwa kusema jamani, tuombe kama kanisa la Mungu tulifunga wiki nzima TAG. Hata rifaa anajua. Kaomba, tumemaliza kuomba, kaja Pasaka. Bila ya Pasaka kaja Mheshimiwa Rais pale Dodoma, akatupiga Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu, si ndio waliitwa kwa jina langu, akasema tuombe. Juzi kamalizia, katoa tamko rasmi kabisa, sasa tuombe siku tatu, Ijumaa, Jumamosi na leo Jumapili tumemalizia, na DIC imeongoza. The only way. Maombi ndio yatafungua. Bwana asifiwe sana. Maombi, Mungu ana uwezo vyovyote, akiamua anaweza kimiujiza ikafutika au akatoa fahamu, huku mkiendelea na tahadhari zote mnazopewa. Lakini wanadamu kwa strategy haijaanza leo. Leo mwambie Bwana kuponye kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, kwenye mtaa wako, kwenye ofisi yako, kwenye taifa, kwenye nchi, kwenye dunia. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tena wakati wa mateso. Bwana anao uwezo wa kutusaidia hata katika hili janga la korona. Kikubwa tuwe wazi, twende mbele zake, tumwambie nawe.